Nini? Kuganda huyo kaniangushia. Nipe. Ishike mpe kuganda.
Amma ba'du, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sasa alhamdulillah, mimi mazungumzo yangu hayatakuwa marefu, lakini na nukta mbili tu. Kama alivyosema mzungumzaji aliyetangulia, nia hasa ya kukutana mchana huu wa leo ni kukumbushana juu ya ibada, na ibada ambayo ni anwani yetu ya leo ni ibada ya hija. Tunajalia kwamba sisi ni Waislamu, kwa zile ibada nyingine tunazitekeleza, yani kwamba tunasali, tunafunga na nguzo nyingine za Kiislamu tunazitekeleza, tujalie hayo. Lakini hapa mchana huu wa leo tunazungumzia ibada ya hija. Sasa ibada ya hija inahitaji vitu viwili, inahitaji nia na inahitaji uwezo. Sasa nataka kuzungumza hili la uwezo kwa sababu mimi nina imani kwamba wafanyabiashara wa Kariakoo uwezo wa kumiliki mali na uwezo wa fursa upo. Upo kwa sababu sote alhamdulillah tuna afya nzuri, na huu ni uwezo. Kwa sababu jambo ambalo linaweza likakufanya ushindwe kufanya ibada ya hija ni kwamba afya yako si nzuri na huwezi kwenda. Lakini alhamdulillah kama tuna magonjwa ambayo yanaweza kuhimilika na tunaweza kufanya ibada ya hija. Kwa hiyo sisi tujalie kwamba tuna uwezo wa afya, na si jambo dogo hilo. Wako watu leo wanatamani sana kufanya ibada ya hija lakini hawawezi kwa sababu afya, hawana afya. Sasa tujalie hilo kwamba sisi tuna uwezo wa afya, lakini vile vile tuna uwezo wa mali. Na uwezo wa mali ni kwamba tuna mali katika maduka yetu kama ni watu wenye kumiliki maduka. Tuna uwezo wa fedha katika mabenki kama ni watu ambao tuna fedha katika mabenki. Huenda alhamdulillah tuna majumba moja, mawili, matatu, tuna magari, labda tuna mashamba vile vile na kadhalika. Tuna mali chungu nzima, yani katika hizo moja au mawili tunayo. Sasa ukishakuwa una vitu hivyo, wewe una dhima ya kwenda ibada ya hija. Huwa nakaa na wanafunzi wangu mimi ambao nimewafundisha chuo kikuu, na mara nyingi watu wakishamaliza chuo kikuu akipata kazi yake ya mwanzo ananunua gari, na gari nyingi ambazo tuseme ni za hali ya chini ni Corolla, dola 3,000 4,000. Lakini mwanafunzi wangu baada ya mwaka mmoja au miwili anazo. Kwa unakutana naye mjini, bana vipi? Ah, nipo. Ana gari anaendesha. Huwa mara nyingi nauliza, bana wewe hija vipi? Ah, bado mwalimu, mimi nashughulikia bana mambo mengine. Sasa wewe umeweza kununua Corolla dola 4,000, umeshindwa kwenda hija. Kwa hiyo muhimu sana ili jambo tukalikumbuka. Huenda wenyewe tunahisi kwamba hatuna vitu vingi, lakini hivyo tulivyo navyo kwa namna ya ibada hii ya hija vinatosha kutufanya sisi tukawa tuna dhima ya kwenda katika ibada ya hija. Tusikisie kwamba hatuna vitu vya kutosha. Ukishakuwa una vitu vinafikia thamani ya dola 4,000, 4,500, wewe una dhima ya kwenda ibada ya hija. Usipokwenda unaingia katika ile aya waman kafara, na wale ambao watakufuru, yani wameona kwamba naweza kuchelewesha, halafu ikitokea la kutokea ile jambo itabidi ujibu kwa nini wewe hukwenda ibada ya hija. Kwa hilo ni jambo ambalo nilikuwa nafikiri muhimu tukumbushane leo, kwa sababu ni jambo ambalo mimi naamini ni muhimu sana kulifikiria. Sasa hapa labda nitoe mimi nilipokuwa mwaka 2008. 2008 mimi nilikuwa ni mhadhiri mwandamizi Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Na ile 2008 mimi nimaliza PhD yangu 2001. Kwa hiyo miaka 7 baada ya kumaliza degree yangu ya uzamivu niko chuo kikuu pale, nina gari Mercedes 124, nilikuwa nina gari Nissan Safari short chassis, nilikuwa nina Hilux mashavu, nilikuwa nina viwanja vitatu, nilikuwa na nyumba mbili, lakini zote zilikuwa hazijamalizika 2008 na 2019 wala mpaka leo hazijamalizika. Kwa hiyo ile 2008 mimi nilikuwa binafsi nahisi siwezi kwenda hija. Lakini nakumbuka mwaka ule mke wangu akanambia, bana, mwaka huu Mwenyezi Mungu akijalia twende hija. Nikamwambia sawa, inshallah twende.
Ikatafuta dola 1000 tukaiweka. Ilikuwa taasisi ambayo haikuwa ya Tanzania bara, ilikuwa ya Unguja, tukaweka dola 1000. Mimi sikuwa na cash, lakini nilikuwa na uwezo wa kufanya kazi kupata pesa. Kwa hiyo baada ya kuweka ile nia, alhamdulillah, nikaweza kupata pesa ya kunilipia mimi, ilikuwa dola 4500, kumlipia mke wangu na kumlipia binti yetu mmoja. Kwa hiyo tulikwenda hija alhamdulillah watu watatu, lakini mpaka leo ukinikumbusha zile pesa zilipatikana wapi, kwa kweli sikumbuki, lakini zilipatikana pesa za kutosha kuwapeleka watu watatu hija mwaka ule ule mmoja. Kwa hiyo hili nalisema kwa sababu naamini kwamba ukiweka nia ya kwenda hija Mwenyezi Mungu anatia wepesi katika ibada hii. Kwa hiyo inshallah wote sisi tuweke nia kwamba tutakwenda ibada ya hija kama hatujakwenda. Lakini kama tumekwenda basi tufanye nia ya kuwahimiza watu wengine wafanye ibada hii. Kwa hiyo haya mambo mawili ndio ambayo nilikuwa nafikiri muhimu sana tuyaseme. Nimetoa historia yangu hii kwa sababu ule mwaka kwa kweli ni mwaka ambao mimi ulipa athari kubwa sana. Na baada ya kwenda ibada ile ya hija tukakaa chini tukasema bana, hii taasisi tuanzishe taasisi ya hija, kwa sababu tuliwaona mambo yale mwaka ule, kulikuwa na mambo ambayo tulihisi tungeweza kufanya vizuri zaidi. Sasa mchana huu wa leo katika mambo ya kukumbushana, sisi alhamdulillah tumetimiza, kwa sababu nimekuja mchana huu wa leo na nimewakumbusha ndugu zangu kwamba ni muhimu tufanye ibada hii ya hija, na tunadhima sisi wakawakumbusha nyinyi, kwa sababu sisi tumefanya, lakini huenda nyinyi hamjafanya au mnawajua ambao hawajafanya, basi na nyinyi mnadhima ama ya kufanya ibada ya hija au ya kuwakumbusha wengine wafanye ibada ya hija. Kwa hiyo inshallah Mwenyezi Mungu anashuhudia leo tumefanya jitihada hii, na alhamdulillah tunashukuru kwamba Mwenyezi Mungu inshallah atatulipa katika jitihada hii sote sisi, amin, nyinyi kwa kuja na sisi kwa kuwakumbusha, ili sote tufanye jitihada ya pamoja kukumbushana juu ya ibada hii ya hija. Kama alivyosema Shekhe hapa Tanzania tunapeleka sisi kiasi mahujaji 2500 kwa mwaka, 2500. Na sisi tuna Waislamu wengi kuliko Kenya. Kenya wanapeleka 3000 na wana Waislamu wachache zaidi. Unguja peke yake katika 2500, 1600 wanatoka Unguja. Sisi tunapeleka watu 900 tu. Sasa Waislamu wako wengi huko wako Unguja. Unguja wako wachache zaidi kuliko sisi. Lakini sisi tunakwenda wachache zaidi. Kwa nini? Mimi naamini ni kwa sababu hii ibada ya hija haijazungumzwa kama ni ibada muhimu. Mashehe wetu hawaizungumzi mpaka baada ya Ramadhani. Baada ya Ramadhani utawasikia mashehe kidogo wanazungumza zungumza, inakuja ibada ya hija, basi tufanye ibada ya hija. Lakini sisi hatukumbushani kuhusu ibada ya hija. Sasa hapa labda nitoe story ya rafiki yangu mmoja ambaye tulikuwa naye chuo kikuu, lakini alitoka akenda katika kampuni moja ya uhasibu mjini huko, alipata mapesa, lakini katika shughuli zake akenda Malaysia. Sasa alipokwenda Malaysia, ikawa kila akikutana na watu anaulizwa, bana umekwenda hija wewe? Hajaenda hija, mtu mzima. Kwa hiyo alikaa kiasi kama wiki tatu, mpaka ile jambo likawa linamuudhi kwamba watu kila akikutana nao anamuuliza, bana hija hujenda? Ah, bana sijaenda. Kwa nini hujenda hija bana? Kwa hiyo ikawa ina mghasi ile kwamba watu wanamkumbusha ibada ya hija. Akarudi hapa, akaniambia bwana nimekwenda Malaysia, kila nikutana na watu wananiuliza ibada ya hija. Sasa mimi nikaenda Malaysia pia, lakini nikagundua Malaysia wao katika mazungumzo yao lazima uulizwe kuhusu ibada ya hija. Na hii ndio shida ya Kariakoo jamani. Sasa hapa nikataka niseme kuhusu wenzetu wa Malaysia. Sasa Malaysia, hija yako ya kwanza utapelekwa na baba yako, na utapelekwa baada ya kuwa umemaliza chuo kikuu. Kwa hiyo ukishamaliza chuo kikuu tu Malaysia, baba yako anakuwa amekusanya pesa ya kupeleka ibada ya hija. Kwa hiyo hija yako ya kwanza utapelekwa na baba yako, na ukipelekwa pale wenyewe wanahisi kwamba ukifika pale uombe upate mke mzuri na nini. Ukirudi utaozeshwa. Halafu ukishaozeshwa utapata kazi, na kazi yako ya kwanza ni kuweka pesa, na wale wanabaitul wanaitwa Tabung Haji. Tabung Haji ni pension fund ya hija ya Malaysia. Nilikwenda mwaka jana kufanya mafunzo pale, unasubiri sasa hivi miaka 20. Kwa hiyo ukianza kuchangia miaka 20 ndio utapata nafasi ya kwenda hija. Hii miaka katikati watu wamejaa. Kwa hiyo kuna watu Wanachangia, lakini nafasi ya kwenda hakuna. Kwa hiyo utasubiri miaka 20. Kwa hiyo wakati unachangia hiyo miaka 20, ukijaliwa inshallah baadaye utakwenda wewe na mkeo, wewe na mkeo kwa gharama zako mwenyewe. Halafu baadaye ukishakuwa mtu mzima utakwenda tena mara ya tatu. Mara ya kwanza umpeleka na babako, ya pili unakwenda wewe na mkeo, ya tatu ni juu yako wewe sasa kumpeleka mwanao hija, kwa sababu sasa mwanao anataka kuoa. Kwa hiyo wenzetu wamehamasisha hija kwamba wa Malaysia utafanya hija mara hii tatu. Kwa hiyo zile nafasi za hija kwao zinagombaniwa sana sana sana. Na si Malaysia tu, hata Indonesia mtakuwa umeona clip ya wale ma taxi driver wale waliopata nafasi ya kwenda hija. Kwa hiyo hii kwa wenzetu ni ibada muhimu sana kuitekeleza, lakini kwetu sisi kwa kweli bado hamasa si kubwa sana. Kwa hilo ndio nilitaka kulizungumza inshallah, na sisi tuwe kama wao, tuhimizane sisi wenyewe tufanye ibada ya hija, lakini vile vile tuwahimize wale tunaoamudu na vile tuwahimize ndugu zetu pia wafanye ibada hii ya hija. Kwa hiyo ilikuwa nukta yangu.
Usitoke. Usitoke.